Harmonize bado anaendelea kumlilia Kajala jamani, na sasa hivi anaenda mbali zaidi. Kila siku kuna mambo ambayo tunayagundua kutoka kwake, na pengine mpaka Kajala aweze kumkubalia, basi tutakuwa tumeshasikia vingi vya ndani zaidi ambavyo pengine hatukupaswa kuvifahamu ama kuvijua, lakini tunaamini kwamba haya yote Harmonize anayafanya ili mradi tu aweze kumwaminisha Kajala wake ni kwa jinsi gani bado anamuhitaji. This time ameenda mbali zaidi mpaka kwenda kutukumbushia yale ambayo ya nyuma yaliyotokea, ugomvi uliokuwa umetaradadi kweli kweli kati yake yeye pamoja na Rayvanny ambaye kwa sasa ndiye boyfriend wake Paula, na ni kesi ambazo walipelekana mpaka polisi. Na mara nyingi sana ninapokusogezea habari za Harmonize, huwa nakuambia kwamba Kajala huenda anatamani kurudi, lakini zaidi anamwangalia mtoto wake Paula. Adui wa Harmonize ambaye ni Rayvanny ndiye boyfriend wake mtoto wake. Yeye atakaporudi kwa Harmonize, mtoto wake atakuwa na maisha gani? Pengine iko kitu ndio ambacho anakifikiria. Sasa Harmonize ameenda mbali zaidi leo hii, amemzungumzia Rayvanny, amemzungumzia Paula na amesema kwamba yeye kwake Rayvanny ni mdogo wake. Kwa hiyo asiwe kabisa na wasiwasi, kwa sababu ameona kabisa kwamba yeye wasiwasi wake upo kwa nani? Upo kwa Rayvanny. Sasa anamwambia Kajala yani asiwe kabisa na wasiwasi na hana shida hata kama Rayvanny anamdate Paula. Na bahati nzuri Rayvanny yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba hajawahi kufanya kitu chochote kwa nani? Kwa Paula. Kumbe haya mambo tayari alishakaaga huko chini na kuzungumzika na kumalizana. Sema tu Rayvanny bado akaendelea kutokuwa na maelewano mazuri na Harmonize kutokana na kitu ambacho amekiandika. Na hata Kajala alivyoenda kumalizana na Rayvanny na kuhakikisha kwamba mambo yapo sawa, kipindi kile alikuwa bado yuko na Harmonize, na Harmonize alitoa go ahead ya kwenda kwa Rayvanny na kupatana naye na maisha mengine kuendelea. Sasa haya yote yaliyotokea yametokea wapi? Of course hilo ndo swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza mara tu baada ya kuupitia huu ujumbe ambao nitaenda kukusomea. Harmonize anazidi kwenda mbali zaidi, anazidi kwenda mbali. Ukiachana na huu ujumbe, kuna mwingine ambao ameuandika, lakini kuna video clip ambazo amejirekodi akiwa nyumbani kwake. Kuna vitu pia ambavyo amevizungumza. Kwa hiyo Harmonize ni mtu ambaye anaumia, ana maumivu ya ndani kwa ndani, sema tu hajui ni jinsi gani ya kufanya, na anatamani kweli aweze kumrudisha Kajala wake, na ametupromise kwamba hapa anakwambia kama ni shida ni hiyo basi mimi naweza. Yani ana uwezo kabisa hata kumuita Rayvanny na kula naye chakula pamoja. Yani Rayvanny pamoja na Paula wakala pamoja. Kwa hiyo yeye shida sio yeye. Hata kama Paula anaendelea kudate na Rayvanny kwao sio shida. Yeye anamhitaji zaidi Kajala. Wale waendelee na maisha yao, lakini yeye anamhitaji nani? Anamhitaji Kajala. I say, alichokifanya Harmonize kupitia Instagram page yake, amekuja na kuandika. Hakuishia kule ambapo nilikusogezea habari asubuhi, pia kuna vitu ambavyo aliviandika kwamba yani yeye pia ni binadamu, kwa hiyo umaarufu wake hauwezi ukabadilisha ama kutuaminisha kwamba yeye hapitii changamoto kama wanazopitia binadamu wengine ama watu wengine. Jina lake la teacher sijui Konde nani, yani hizo zote is nothing. Yani kwa kuwa hana amani anapitia, anajiona kama Rajabu tu, sio Harmonize tena. Alichokifanya ni ujumbe mrefu kweli kweli. Ameandika, Winifrida, my love, don't worry about Ray, he's my young brother. Still all misunderstanding happened to me and him. I was just training to be father, wakati ambao ulikuwa unahitaji mtu wa kusimama kama baba. Yes, nilikuwa nikikusisitiza kwamba mimi nitasapoti maamuzi yako. Siwezi kubali ona mwanamke wangu anaonewa, hasa baada ya kukosa msaada. Kila kituo cha polisi tulipofika, na nikakusisitiza usifanye maamuzi kwa kunihofia mimi au kumfurahisha. Angalia moyo wako unasemaje na wenyewe wanasemaje. I know one day you will come up and kuzungumza kwa kiasi gani. Sikukusudia Rayvanny apate tatizo kama wengi walivyodhani. Special yeye mwenyewe mpaka siku mnaenda patana, ulipata ruksa na bless zote toka kwangu. You can see it's just misunderstanding. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. I am sure nilijitahidi kuplay part yangu bila kuweka feelings zozote. Yes, badala ya hapo vita iliendelea. Ila amini usiamini, sijawahi fight back, sijawahi lipiza kwa sababu kuna maisha baada ya miaka 35 ya huu ujana unaotuzuzua. Tunahitaji kuwa marafiki na kukumbushiana hizi story, sio hasira tutakazo.
Kaa nazo sasa, itakuwa umejidhulumu furaha yako tu. Siwezi ruhusu hiyo hali. Never. If they are still dating, I will call him so we can have chakula cha mchana pamoja Konde Village. The good thing is this, he know that I have never done anything to P and God knows this better. Unaona? Kwa hiyo akamalizia hivyo kwa maana kwamba amezungumza hata kwa habari kipindi kile yeye alivyosimama. Unafahamu issue ilianzia kwa Rayvanny kuvujisha picha zake yeye pamoja na Paula, jambo ambalo lilimfanya Kajala apaniki kweli kweli na kusema jamani, hii sio salama kabisa, sio haki. Na Kajala akaenda mbali zaidi, wakamchukulia hadi wakamfungulia hadi kesi nani huyu Rayvanny, wakapelekana mpaka polisi. Kipindi kile Kajala alipata hasira mpaka mule ndani aliweka hadi Hamisa Mobetto kwamba yeye ndiye kuhani mkubwa ama yeye ndiye anayefanya hivi vitu kwa kukutanisha Rayvanny pamoja na Paula, wa kudai kwamba mtoto wake bado ni mdogo, angetakiwa kwenda shule na kadhalika. Kwa hiyo kwa kipindi kile Harmonize alikuwa amesimama kweli kidete kama ndiye baba wa Paula, kama ndiye mpenzi kabisa wa Kajala. So kwamba hakuwa mpenzi, alikuwa mpenzi. Kwa katika yale mambo yote Harmonize alikuwa anashiriki kabisa, anashirikiana na Kajala. Kama ni polisi, kama ni wapi, anasimama kama baba. Ndiko kitu ambacho amekifanya hapa, kwa sababu alikuwa hawezi kuona kabisa ile hali. Na anakuambia kabisa hata Paula, I mean Kajala alikuwa anamsisitiza kabisa asifanye maamuzi kwa kumhofia, yeye angalia furaha yake na issue nyingine kama hizo. Kwa ndo hivyo anakuambia kwamba anaamini ipo siku yeye mwenyewe Paula, I mean Kajala atakuja kuzungumza kwamba hakuwa, yani hakukusudia kufanya lolote baya kwa Rayvanny. Na hata usiku anaenda kupatana, Harmonize alitoa baraka zote kwa Kajala, na akamwambia kwamba nenda, unaona, na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo anakuambia hakuna haja ya kuendelea na hivi vitu, wala hakuna haja ya yeye Kajala kuhofia kumhusu Rayvanny kwa sababu yeye ni kama mdogo wake. Kwa wanaweza wakaitana siku, na kama Rayvanny bado anamdate Paula, basi wataitana siku, watakula chakula cha pamoja. Na uzuri ni kwamba yeye Harmonize anatuambia uzuri ni kwamba yeye Rayvanny anafahamu kabisa kwamba hajawahi kufanya chochote kile kwa Paula. Yaani Harmonize anatuambia Rayvanny anafahamu kabisa kwamba yeye Harmonize hajawahi kumfanya ubaya wowote ule Paula. Kwa zile screenshot ambazo Harmonize, I mean, Rayvanny alikuwa anatupatia ama anazivujisha washataa sijui nini, sijui zilitokea wapi. Hapa anatuambia kwamba yeye anaamini kwamba hajawahi kufanya chochote, wakati alisha kufanya chochote sijajua, labda ni kwamba alikuwa anamhitaji lakini bado hajaenda viral kusex naye ama kufanya nini, labda ndio kitu anachokizungumzia. Lakini kwa hali ya kawaida mambo yalivyokuwa yanaonekana yale yote mwenyewe hata Harmonize kipindi kile alikiri kwamba amekosea, ye pia ni binadamu. Kwa hiyo alikiri. Kwa hiyo sijajua hapa anamaanisha kwamba hajawahi kufanya chochote kile kwa Pajala, kwa Paula, sijajua anamaanisha kitu gani, labda hawakuenda mbali huko ambapo wengi sana wanafikiria labda, kwa sababu Paula kweli naye mwenyewe alikuwa na kaza kipindi kile. Sasa kilichoendelea kwa Harmonize mara tu baada ya kuandika hivyo, ameendelea pia kujirekodi video kadha wa kadha, huku wakiendelea kusema kwamba kuna watu ambao wanamwambia embu acha uchizi, mbona sio mzuri huyo Kajala mwenyewe, kwanza umri ni mkubwa kuliko wewe, kwa nini unakuwa chizi? Kwa Harmonize anakuambia mimi huwa nawaambia tu ukiongea shit yoyote, yani rafiki yangu yoyote leo karibu akiongea issue zozote zile kuhusiana na Kajala, akienda against na mimi, basi urafiki huo na uvua kuanzia hapo, hauwezi ukawa rafiki yangu. Anakuambia nina maisha mazuri sawa, kila kitu kimekamilika nyumbani kwangu, lakini sina furaha na amani. Nimekuwa nikipretend, lakini ni ukweli kabisa kwamba sina furaha na amani. Na kuna nyingine hii ambayo ameiongeza kwamba ni mwaka sasa, Rayvanny ameiongeza post, I mean Harmonize, kuna post nyingine ambayo aliiongeza hapa kwenye Insta story yake akielezea kwamba it has been a year. Yes, it's a one year now na miezi kadhaa. Ni kweli unajua kipindi Kajala na Harmonize wana date ilikuwa ni kipindi kama mwezi wa tatu wangapi huko, unaona. Kwa akaandika it is one year now na miezi kadhaa. Mwingine atakuja na ushauri kukuelezea kujifanya anajua kuliko hata wewe mwenyewe. Anaweza kukufanya uone kama ni jana tu. Usikute siku zote alikuwa kimya baada ya kuniona mimi ndo ataanza ushauri mwingi. Wewe ndo unayajua maumivu, wewe ndo unanijua mimi. Don't worry, I got you for life. All I wanna do just to make you proud.
Kwa hiyo anakwambia ni mwaka sasa hivi. Yes, kwa anaamini kwamba kuna wengine wanaume wengine wataenda labda watamlaghai ama kumuongopea Kajala, kwa maana kwamba yeye ataenda atamshauri kujifanya anajua na mambo mengine kama hayo, lakini anasema kabisa kwamba Kajala, wewe mwenyewe ndo unajua, unayajua maumivu, wewe ndo unanijua, lakini usijali, I got you for all life, I wanna do just to make you proud. Kwa hivyo ndivyo ambavyo anaendelea kumhitaji Kajala kwenye maisha yake. Je, Harmonize atafanikiwa kumpata Kajala? Just wait and see. Mambo yanazidi kuwa mazito na anazidi kabisa kufichua yale mambo mengine ambayo tulikuwa hatuyajui. Kumbe hata Paula, I mean, hata Rayvanny na Kajala kipindi wanaenda kumaliza tofauti zao, ina maana huyu Harmonize alitoa go ahead kabisa. Kwa mambo mengi sana yanazidi kufichuka. Ya tuangalie kama issue ni serious ama kweli ni kiki. I don't know, Mary Joseph.